Tuzo ambazo nimeona Tyla amechukua mbele ya Burna Boy, mbele ya Wizkid, na amechukua kwenye kipengele cha Afrobeats. Wa Nigeria wengi sana wamkubali Tyla kwa sababu anachukua vipengele ambavyo wengi wanaamini yeye sio wa Afrobeats, yeye ni wa mapiano. What's this for you?
Of course yes. Ukiangalia wa Nigeria hawezi kumpenda kwa sababu ukiangalia wa Nigeria wao wanaamini kwamba kwenye hii game wao ndo wana access ya kudominate kwa sababu wamekuwa wako wengi na wanasapotiana sana. Lakini kwa Tyla imekuwa tofauti kwa sababu ukiangalia yeye uwekezaji uliofanyika hapa ni mkubwa sana. Dola za Kimarekani milioni 15 zitumika uwekezaji tu. Hiyo ndio inapelekea mpaka wasanii wengine wanakuwa kama na mind hivi, kwa sababu ukiangalia saizi kwenye chart tofauti tofauti duniani amekuwa yeye ndo anaongoza namba moja. Ukiangalia kwenye social media pia anaongoza yeye. Ukiangalia na kwenye platform tofauti tofauti yeye ndo amekuwa kinara. Kwa hiyo kizuri zaidi ni kwamba ule uwekezaji ndio umeweza kuleta tija yeye kuweza kufika pale alipo sasa hivi. Na kizuri zaidi ukiangalia tuzo ambazo ameshinda imekuwa kama mfululizo. Toka mwaka jana amekuwa akichukua yeye na mwaka huu pia amekuwa akichukua yeye. Kwa hiyo ni moja kati ya achievement kubwa sana kwake. Lakini kingine kizuri ambacho naweza kupenda kwamba huyu dada ukiangalia yeye mwenyewe anafanya kazi kwa juhudi. Ukiangalia Chanel sasa hizi imekuwa ni moja kati ya wimbo ambao unasikizwa sana.
Yeah.
Ndio maana ukiangalia kwa sasa hakuna mwanamuziki ambaye kafika, hata Tems mwenyewe hajafika yale mafanikio ambayo kafika yeye. Kwa hiyo ni moja kati ya hatua kubwa. Na hizi tuzo mbili zote alizochukua ukiangalia zote zimekuwa ni Viewers Choice Award. Mashabiki wameweza kuvote.
Yeah.
Ukiangalia kuna mwanadada Molly pale ambaye anafanya vizuri sana. Shake It to the Max.
Yeah.
Mmoja kati ya dada ambao amedominate kwa chati nyingi sana. Lakini yeye ameshindwa kuchukua kwa sababu wengi wao wanamjua, lakini hajafikia level ya Tyla. Na wakiona Tyla ameweza kuchukua kwa sababu anapendwa sana kwa sasa kutoka Afrika.
Okay. Haya. Wakati huo Drake naye amekataa kuwasilisha albamu zake kwenye Grammy. Unafikiri kwa sababu ya zile haziko tena mikononi mwake kwa sababu amewapa UMG au kwa nini? Maanake hii inaendelea tokea tuzo zilizopita na hii pia.
Drake anachokifanya yeye anataka UMG aweze kusuffer.
Okay.
Yes, unajua Drake ni moja kati ya wanamuziki wako very smart. Lengo lake kubwa anajua kabisa kwamba jamaa saizi sina mkataba nao. Ili kuweza kuwafanya nao waweze kushake, inabidi nihakikishe kwamba hizi tuzo sitaweza kuingiza wimbo wangu hata mmoja. Na ukiangalia hizi album ziko chini yao, maanake UMG na Drake ashamaliza nao mkataba. Kwa hiyo anachokifanya yeye anataka hao jamaa wahakikishe kwamba chochote ambacho anakifanya kuhusiana na Drake kiweze kufeli. Kwa sababu mwanzo walimwandaa Kendrick Lamar kwa sababu ya kuja kumshusha yeye. Kwa hiyo kifanya akaona kwa sababu okay ameniletea beef na Kendrick Lamar leo hii sasa nataka nifanye kitu ambacho na nyie kitawaangusha kwa njia moja nyingine au kutakisheki biashara yao. Kwa sababu ukiangalia Drake saizi ni moja kati ya wanamuziki ambao ana dominate kwenye chart tofauti tofauti. Kwenye Billboard amekuwa namba 3, umeona eh? Ukiangalia saizi kwenye Spotify amefikisha takriban milioni 97.5. Haya yote ni mafanikio. Na albamu yake imeuza nakala 460,000 mpaka sasa. Amekuwa namba 2 kwa hii season. Kwa unaweza kusema kwamba ni moja kati ya wanamuziki wakubwa sana. Lengo lake kubwa amekuwa kampeni kwa miaka mingi. UMG wamekuwa wakimkandamiza kwa lengo la kutaka yeye mwenyewe pia aweze kufeel the pain. Kwa sababu ukiangalia kwa muda mrefu sana amekuwa akishindana naye kuweza kujua kwamba nani ni mkubwa. Drake anajidhihirisha kabisa kwa mashabiki wanampenda. Ndio maana anachokifanya yeye akaamua sasa nyie simleta beef na mimi.
Okay.
Mimi ninachokifanya sitaweza kudominate kwenye, sitaweka muziki wangu kwenye chat tofauti tofauti kwa sababu naamini kwa njia nyingine kwamba nyie mta benefit. Kwa hiyo ili tukose wote mimi siingize hizo nyimbo.
Okay.
Umeona ndio kifanya yeye. Ndio maana ukiangalia mpaka sasa hizi UMG kama vile wameyumba kwa njia moja nyingine kwa sababu ni mmoja wa wanamuziki alitegemea kwamba ataingizia fedha nyingi season hii.
Okay. Sawa.
FM kutoka Tabata, Dar es Salaam.